Hi guys, hi, saseni mambo. I hope you guys are doing fine. Nataka kuchukua hii opportunity kuwashukuru. Thank you so much guys for always coming back to watch my videos. And for the new ones, karibuni sana, karibu, karibu, karibuni sana. And I hope you guys are going to find something that you're going to love and enjoy here. So today I want to share my experience as a Kenyan living in Germany for the last 14 years. I came in Germany in 2010 and I've been living here since then. So kuna wakati venye nilikuja back in 2010, nilikuwa nasikia mtu amekaa huku 10 years and I'm like, ooh, what has that person achieved? Kwa sababu we believed back then after 5 years tutakuwa tumegather enough money turudi nyumbani. So this is me now, 14 years later. 14 years later. So I know nowadays the youngies or the newbies hawataki kupewa advice, so sitaki hii video ikae ni kama nawapatia advice, but I want to share some things that I would do differently kama ni mimi nakuja Germany sahi. I'm going to share a quick
Introduction of myself and my family, kwenye tumetoka na venye tumefika hapa ambapo Mungu ametusaidia kufika siku ya leo.
And then I'm going to share what I would do differently. Maybe someone who is aspiring to come, or maybe someone who is already here who came recently can learn from it. I don't want to say like na advice wale watu wanakuja ama wale watu wangetaka kukuja. This is just something that I would do differently as me, Ruth, mwenye nimekuwa huku for the last 14 years. Whew. So for those who are new, I came to Germany as an au pair in the year 2010. Au pair is a cultural exchange program yenye unakuja huku Germany, unatafuta a host family, unakuja unawasaidia kulea watoto na wao wanakusaidia kuintegrate into the German system. So I've shared a full video on how I came to Germany here on my channel. So if you're new, tafuta hiyo video utaweza kuipata. And in 2010, after doing my au pair, I did it for 8 months. After the 8th month, I joined FSJ. FSJ is a voluntary service. I did it for also 8 months, and then on August 2011, I started my apprenticeship as a nurse. I went to college to study nursing. And then I did it from 2011 until August 2014. And then I graduated from the nursing school. And then I practiced my career in a nursing home from 2014 to 2017. In 2017, I decided to advance to do further studies, to stop being like a bed to bed nurse and try to do something else. I wanted to do something else with my career. But I've skipped something. The whole of this time I was alone in Germany until 2016. In 2016, I got married to my Kenyan husband, mwenye nilitoa Kenya, nikaleta huku Germany. I think I've shared my dating history huku Germany. If not, I'll do it. I'll share that video here. But nikapata mtu, nikamleta kutoka Kenya, akakuja kutoka 2017 September, tukaanza kukaa hapa pamoja Germany. In August 2018 tukapata our first child. That means after mzee kukuja hatukukaa sana. Tulifanya kazi kama Mungu alivyosema watu wafanye nini? Kazi. So in 2017 tukapata our firstborn. In 2022 tukapata our second born. But to rewind back kidogo, nimesema 2017 nilirudi shule, nikasoma, nikakuwa an expert of patients wenye wako in a coma na wenye wako kwa intensive. Wenye I think intensive ni intensive pia na kizungu. So after that, I left the nursing home and I went to work for eins und eins. Eins und eins tunaitanga patient mmoja na nurse mmoja ama na caregiver mmoja. So hapo ndipo nilikuwa na practice hii nini yenye nilikuwa nimesoma, hii further studies yenye nilikuwa nimeongeza, hii elimu yenye nilikuwa nimeongeza. Hapo ndipo nilikuwa na practice from 2019 up to date, bado ndio ile kazi nafanya. So in 2021 we decided to start up a new company. Tuka start a nursing agency yetu kama family, ika run up to 2023 December. Last year by the time nilikuwa naenda US kutembelea madhi, I was closing down the company. It had its challenges.
Kwa sababu for you to become a kuwork kwa agency ya nursing, you have to be flexible, you have to have a car to be able to move from one place to another. So hatukufunga juu kazi ilikuwa mbaya, tulifunga kwa sababu challenges zilikuwa mob, kupata manurses wenye wako flexible, it was not easy. So as I speak, we are working for something which is even better and which might even benefit Kenyans who are back at home. So that's a project yenye ina cook sahi. So nimewashare history yetu. And this year in May, we managed to secure our own home here in Germany. Nimesahau nini? Yeah. And we actually had a good car yenye mtu alidecide tu kutuibia 21st of August this year. So that's my life. Na what I would do differently. Kitu ya kwanza kabisa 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 yenye naweza ambia watu wafanye differently ni so many people hate the nursing Ausbildung. Watu wengi wanaichukia sana sana. And you hear don't do nursing because Ruth ama kina nani na nani walifanya nursing. Jiangalie, we thuthurie. Eh? Talk to yourself, jiite ka mkutano uulize what can I do better? Ni nini naweza fanya huku Germany? Kwa sababu we have so many things. Nashindanga nikiwaambia ingine moja, if you are over 40 plus and you don't even have an Ausbildung, sio lazima ufanye a 3-year Ausbildung. I have a friend of mine and she will come here with a testimony. Nilimwambia afanye medizinische Fußpflege. Like it's a ati medical, anaitwa pedicure ama ni manicure, hao watu wa kutengeneza mguu. Nilimwambia ukifanya hiyo course saa hii, she's actually even doing better than me as we speak. And it's not even been 1 year, ni less than 1 year. Yeah? So there's so many other careers you can do, but as for me, kama umefanya nursing, let's say mimi nilikuja nikafanya nursing. I didn't have a choice kwa sababu ile time nilikuja nursing ndio ilikuwa the easiest thing kupata. So that was my document. Sikuwa na option A na B. Nilikuwa na hiyo ama nirudi nyumbani ama niolewe nipate mimba. Kulikuwa na hizo za kupata mimba na kuolewa, but nasema hapa kwa kusoma. So I did nursing, but I didn't know I was going to like it, and I didn't know that I'm going to build my life here in Germany based on that career that I chose back in the days. Another thing, what I would do differently, nilikuja mimi Germany, mi nikikuja hiyo 2010, I was clueless. Sikuwa najua nakuja huku kufanya nini ama kuanzia wapi. Ne? Nilikuja tu juu watu wanakuja. So mimi ile kitu ningefanya differently, nikiwa back home, if I know I'm going to Germany, research. Do your own research, research, research kabisa. Angalia mavideo za kina Ruth, angalia kwa internet. Ndio by the time unafika hapa, unajua mimi nataka kwenda kufanya hii na hii, nikimaliza kufanya hii, nataka kufanya hii na hii. Back in the days, I think I was so ignorant ama I was naive. Mi nilikuja tu. Alafu back in the days, watu hawakuwa wanaambia watu ni nini ina happeningi hapa Germany. Because back in the days, whatever used to happen in Germany used to stay in Germany. Lakini siku hizi unapata watu kaa Ruth Kim wanapayuka, wanawaambia mshene ya zile maneno zo uendelea nini huku Germany. So before uingie, come with a plan. Do your research, come with a plan. Na ukifika, usisettle ati juu ulisema unakuja kufanya nursing, after nursing ufanye hii, ukae tu hivyo nde. Ukifika, integrate. Learn the German language, learn the German culture, get to know the German laws, kwa sababu hizi vitu ni muhimu kwa maisha. Alafu, najua watu wengi wanaingia wakiwa wa young. Mimi kitu ingine ningefanya differently, nikianza kutengeneza familia, there is this time, si unajua Germany ukizaa ama ukiwa na mimba, most of the time hatuendangi kazi. So unajipata uko kwa nyumba 9 months za ball, 1 year after kuzaa, na wengine wanakaa hadi 4 years after kuzaa. So 3 years after kuzaa. So hiyo time, mimi sahi, mimi pangu sikufanya anything. I can't even tell you why, apart from the 2021 one, nilikuwa na build a company. Hizi hii ingine sijui nilikuwa nafanya nini. Hiyo time yenye uko home, if you already have a career, further your studies. Kuna kitu nafanya sahi siku mention, sahi nimerudi shule tena. Ni kitu ambayo ninge manage kufanya hiyo time, that time I was at home.
So the reason why nasema this is the best time kufanya your further studies, Weiterbildung, ni kwa sababu saa hii mimi nasoma. Nasoma, niko na familia ambayo inanigoja nyumbani, niko na bwana ambaye ananigoja, niko na kazi yenye nimeandikwa, niko na kazi ambayo nimejiandika. So unapata saa zingine kupata hiyo time ya kusoma Haipatikani. Alafu motivation hauna kwa sababu uko all occupied, inakuwa stress. Yeah? Alafu another thing ningefanya during this time yenye niko nyumbani ni kutravel. Juu hiyo time, especially kama uko na watoto ambao hawajaingia shule, hiyo time ninge travel juu my kids hawakuwa wamefikisha 6 years there yet. Ningeenda kutembelea my mom mapema, hata sijuangi kwa nini nilikaa hivyo before niende nimtembelee. Another thing yenye ningefanya differently ni kuinvest in Germany, not only in Kenya. Kwa sababu most of the time unapatanga sisi watu wa diaspora, pesa yote tukipata tunajenga nyumbani, tunasahau sisi na familia yetu, kama me and my husband and my kids, tunaishi wapi? Tunaishi huku Germany. Unapata tunasahau, tuna invest tu home, na huku watu unapata hawana maisha. Unapata home uko na kimansion na huku Germany mnafinyana, hata mnalala kwa bed moja na watu hii. Kuna beshte yangu back in 2024 venye tulimaliza shule, yeye alibuy her first apartment. Sisi tukiingia into our first rented apartment, yeye aliingia into her first own apartment. The way alinunua hiyo nyumba, hata yeye wa leo haaminingi, kwa sababu alikuwa anajiambia hakuna venye anaweza pewa nyumba ama anaweza nunua property huku Germany, but she did it. Sahii ameolewa, ame move in into the apartment ama nyumba ya mzee, na hiyo yake anarentisha inajilipa. Unaona? Huyo sasa anapata nyumba kama hakuna kitu anafanya. Alafu hapo nimesema kwa kuinvest in Germany, not only in Kenya, we have so many ways you can invest. Kuko na ETFs, exchange traded funds, kuna Bitcoin, kuna real estate, kuna investment funds, kuna bonds. There are so many ways you can invest. If you want that, I have someone mwenye anaweza tuelimisha on that very, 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 very good. Another thing is to maximize my value. Yeah, siku niliwaambia on another video that everybody who is here, kila mtu mwenye anapatanga opportunity ya kwenda abroad, it's because the embassy or those people who are deciding if you are going to come here, they see something in you, they see your value, they see something that you're going to come and add into their country. So maximize your value. If you have a career and there is something you can do apart from kuandikwa, ufanye kitu, ujiandike, uweze kupata pesa kidogo, kwa sababu we all know that huku Germany wanakuanga, "Oh, taxes, taxes, taxes," especially if you listen to the Germans. Unajua watu wamezoea maisha ya kurelax, maisha ya kwenda kazi, kupata pesa za kwenda holiday na kulipa bills, that's it. Wakishafanya hivyo, hizo vitu zingine haziwapeangi stress. Mjerumani hakuangi stressed na ati sijajenga ama sijafanyia watoto wangu nini ama nini. Hapana, hapana, hiyo haisumbuangi. So if you have a career, if you have a talent, if you can cook, if there is something you can do and you know it can make you money here in Germany, go ahead and do it. Take risk. Hiyo ni kitu ingine. Be a risk taker. There is nothing much you can lose as long as everything you are doing is legal. Take those risk, guys. Take those risk. Another thing I would do different is not being nice to everyone. Sio kila mtu anakuchekesha, anakukenerera, anakufurahia. There are so many people out there who are going to take advantage of our naivete. Yeah, like me last year when I was having the agency company, I started that agency company with someone who decided to take advantage of me. Alikuwa anafaa kuniguide. Instead of guiding me, he was exploiting me. So at the end of the day, he ended up coming out of the company with a lot of money, and I didn't come out of the company with anything. That's a story I'm going to give up later kwa hii channel or somewhere else. But for now, wacha nifikishe hapo. Another thing I would do differently is to avoid easy credits. We all know, guys, that saa hii ukiamka leo useme nataka €100,000, uende kwa bank huku Germany. As long as you have a job, you have a good, inaitwaje, una anything illegal umefanya, your good conduct is clean, they are going to give you that money. They are going to give you that money. That money is sweet. That money is sweet, but it can get you into so many trouble. It can get you into so many problems, especially if you want to buy something. If you want to buy a property and you have a credit that you're paying maybe a big amount like 800 or 1,000, they won't give you unless you pay it off first so that they can be able to give you property. So avoid those sweet, nice credits. Na venye hawa watu wa bank wanakuanga na mdomo mzuri.
They are going to call you and give you those sweet deals. Another thing to avoid, or I learned later in life, is to stop buying things into small installments, especially things that do not make sense. Vitu kama TV, vitu kama furniture. Wachana na hiyo kitu. Kama hauna pesa ya kununua hiyo kitu at that time, don't buy it. Save, buy that thing at that time. Save and buy that thing at that time. Another thing I would have done differently. Wait, I go back. The reason why I'm saying avoid small installment, it's because those are small sweet credits as well. Utajipata uko na tu credit twingi twingi twa 50 50 50. At the end of the month you're paying like €500 zinatoka kwa account yako zinaenda kwa hiyo vitu zingine. Another thing to avoid, despo. We call it despo. Hii ya pesa yako account yako ya bank hatunaweza enda minus. Avoid that as much as you can. Avoid that thing. Hiyo nililearn later in life, but I also don't do that. Unajua hakuna kitu mbaya kama kutumia pesa na pesa sio yako, kwa sababu hiyo ni deni. Mimi kuna vitu zingine, credit card na hiyo kwenda deposit, hiyo depo na kuanga na depo ya so siwezi enda less than 100 minus. So if you cannot be able to, if you know that money is not yours, don't spend it. Na pesa hauna huwezi spend. So avoid those things. Another thing I would have done different is to learn to let people go, especially when it comes to friends. Mi nilikuwa na mabeshte kitambo ambao nilikuwa na waona kama family. I used to see them as family. And when the relationships ended, I felt so bad. I was so broken because mimi, like I said, nilikuja huku Germany nikiwa peke yangu. So those people were like family to me. Ningewafanyia anything, hata ningewakufia. But ilisha in a way that I was left, nikajiuliza we enyewe nilikuwa nimeweka watu mahali ambapo mimi sikuwa nimewekwa. Another thing yenye ningefanya differently ni kuanza kusevia watoto mapema. We all know, ama nimeshawaambia kwa hizi video zangu, kila mwezi kila mtoto anapatiwa 250. So at the end of month nasevianga watoi sahi 150 each kwa ETFs. So that money is gaining interest. Iko kwa blocked account yenye siezi, sina access. Niko na access naweza toa, but sitaki kutoa ndio wafikishe hadi the age of 18. Hiyo pesa inaweza wasaidia by the time wanafikisha 18, wako na pesa ya kuanza driving, wako na pesa ya kama eigene capital ya kubuy their first property. Wako na pesa ya kustart up maisha. If they want to move from Hamburg to Munich or to go to another country, they have money to start up that life. They have money to buy their first car. Unaonanga most of our kids as immigrants wakikuwa at the age of 18 na huko wengi wanakuanga madruggies ama magangster cause hawana pesa. Wajerumani wanasevianga watoto wao ndio by the time wanafikisha hiyo age watoto wanakaa vizuri. But sisi unapatanga hatusevi watoto, tunatuma hiyo pesa Afrika ikakuliwe na watu ambao hatuishi na wao. Those people are going to benefit at your own cost. So learn to save for your kids. Ndio watoto wako wapate kuishi maisha mazuri. Anyways, I can talk, guys. Naweza ongea. Naweza ongea hapa mshangae. So there are so many things naweza fanya differently, and I hope if you are new here in Germany or you are planning to move here, kuna vitu mingi sana unaweza learn. I'm still learning. Another thing is to appreciate God. Hii penye nimefika ama penye maisha imenifikisha sio kwa uwezo wangu. The whole credit naweza ipatia Mungu, kwa sababu bila Mungu singe manage kufika hapa penye nimefika leo. Yes. So si unakumbuka hata kwa kitabu ya ni Daniel venye Nebukadnezar alikuwa amesahau dream, akamuomba amkumbushe, aambiwe dream yake, atranslatiwe dream, hata yeye mwenyewe hakuwa anajua inamaanisha aje. Daniel alienda akaomba na mabeshte wake, na hakuenda kusema, "Oh, mimi ni ule mzee ati nime translate dream ya Nebukadnezar." Ali acknowledge that Mungu ndiye amemsaidia kutranslate hiyo ndoto. So hii ni kitu moja tunasahau wengi, kuweka Mungu mbele, kuamini Mungu, kwa sababu na tukiamini Mungu tunapatia Mungu credit kwamba ni yeye ametutendea, ni yeye ametufanyia. Anyways, as you can see from the video, for those who are new to my channel, hapa I'm almost getting home. Hapa hata saa zingine nasemanga, I have to stop posting this kwa sababu mtu ako huku anaweza jua hata kwenye naishi, anaweza nipata hadi kwa nyumba. Anyways, niko karibu kufika kwa nyumba.
Na before nifike, I just want to say thank you. Thank you so much guys for always coming to watch my videos. Sijui hata naweza wathank aje enough. I love you so much guys. Na niko na so many people who are here, they say that I helped them in a way or the other. I hope pia naweza saidia mtu mwingine, and I love hearing those testimonies. For me they are testimonies kwa sababu when I post nakuanga na imani itafikia mtu ambaye itamsaidia, but ukisikia mtu akisema ulinisaidia hapa na pale, inanifanyanga nisikie raha sana. Nawapenda sana na wawish siku njema. Mimi nimefika nyumbani, wacha niingie nikapikie watoto before mzee aingie. Love you guys and see you on the next one. Bye bye.